Sky wakwa.
I pray for peace.
Oi, Sky wakwa, Kai.
Oh, peace, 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 Jesus.
Sky wakwa. Ai, Kai.
Thank you.
Oi, Sky.
Oh, Ngai, thank you, Jesus.
Oi, mwana wakwa, Sky.
Mwathani, Jesus.
Sky, Kai, Kai.
Oi, ũka Mwathani ũmũthĩ, ũka thaa ici Ngai.
Oi, Sky wakwa.
Ũka Mwathani ndũke ũmũthĩ Ngai witũ.
Oi, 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 oi. Tũrĩmeraga atĩa Mwathani Ngai?
Hey, pray for peace.
Oi.
Mwathani ũka tu, ũka tu Ngai. Ũka tu Baba witũ. We are unable, Jehovah.
Oi, oi, oi.
Tũtirahota Ngai. Ũka, ũka ũmũthĩ.
Oi.
Ũka Ngai witũ. Ũka, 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 ũka Baba witũ.
Kai, oi, Sky.
I pray for peace.
Oi, Sky.
Peace to the family, Jehovah. Peace to the children.
Sky.
Thank you, Lord.
Mwana wakwa Sky.
Oh, we pray for peace, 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 Jesus. I pray for peace.
Mwana wakwa ndadieko Kai.
Hey, we pray for peace. Peace, Jesus.
Sky wakwa ko Sky.
Oh, Jehovah. Peace, God, I pray peace.
Kai. Oi, Kai Mwathani.
Peace, Jehovah, I pray. Peace, God. Ũka ũmũthĩ Jesu. Ũka Ngai witũ. Ũka Mũthamaki, mũigua tha ũka ũmũthĩ.
Thank you, Lord, for the peace, Lord. Give him peace, Lord, that surpasses the human understanding, my Father God.
Wewe Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno Jehovah. Thank you for the peace. Thank you for the peace.
Comfort him, O Lord, in the name of Jesus Christ, oh dear Father, Lord.
Thank you for the peace. Have your way, have your way, have your way. Have your way. Wewe ni Mungu mwaminifu. Have your way, Jesus. Have your way, Jesus. Have your way. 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 Have your way, Jesus. Ũka ũmũthĩ Mwathani Ngai witũ, ngoro citũ nĩ ibatarĩire. Ngoro citũ nĩ irakũbatara. Ngoro nĩ irakũbatara. Ũka ũmũthĩ, ũka ũmũthĩ.
Oh my goodness, guys, this is so painful. This is so sad. Guys, we nakwambia hii kifo imemguza Pastor Kanyari. And let me tell you guys, unajua kuna kitu moja mi huwa nasema, mwenye kukufa hana shida. And saizi unaona Pastor Kanyari anajua ukweli, halilii mwenye ameenda, mwenye ameenda acha aende. Lakini saizi shida yenye ako nayo ni watoto wenye wamebaki. That's why unamsikia akilia akisema woi Sky wakwa, yani ako tu na uchungu ya wale watoto wamebaki aje, wamebaki aje, eh? And the board guys, acheni niwaambie, hey, kuna watu wenye hawajui kifo ni nini. The bond yenye Sky alikuwa nayo na mamake, hawa watu walikuwa wana create even content together, na saa hizi huo mtoto ameachwa hivyo, yani amekaa na mamake, amempenda mamake, yani this girl, this Sky alipelekwa abroad aende akasomee US, but akashindwa akarudishwa nyumbani because she have bond with her mother, na pia alikuwa well taken care of. 'Cause let me tell you guys, Betty Bayo naye kama kuna mwanamke mwenye alikuwa very hard working, it's Betty Bayo. Huyu mwanamke nakwambia alijituma kutoka waachane na Kanyari, hajawahi lala, ha? Huwa tu anafanya bidii kazi mingi, na ukiangalia lifestyle yake, let me tell you guys, unaona kweli huyu mwanamke alikuwa mwanamke wa kujituma. Yeah, so guys, before niendelee, kuna hii nyumba yenye mnaona hapa. It's very, very beautiful. The house is located at Diani. Guys, I'll leave my number in here. If you are coming to Diani for a holiday, especially in this time for Christmas, tafadhali, unipigie simu uniambie nitafutie nyumba. You know, this is a 4 bedroom, very beautiful. Actually, na hata ni mpya, ni mpya kabisa. Sasa wewe ukikuja, we na familia yako, we na mtu wako, nakwambia mtakuja muenjoy, vyombo mnaosha na machine, kuna machine ya kuosha nini manguo. And let me tell you, life in this house, it's very beautiful. Yeah, so guys, kama unakuja Diani, my number is 0768 268 145. Kama unataka hii nyumba, it goes for 40K Per night. Unaweza kuja na marafiki zako. It's a 4 bedroom house, okay? So mnaweza hata ongea like family, vyenye families huwa wanakuja kutoka Nairobi. You can be there, like tuseme two families or four couples, cause iko na 4 bedroom na kila bedroom iko na choo yake. So you can be four couples, mkuje mchukue nyumba mkae for maybe one night, two night, three night na muenjoy. 40,000 just, eh? Diani, it's near Congo Beach na pia iko karibu na Swahili Dish Resort, iko karibu na Diani Resort, iko karibu na Diani Beach Hospital. Yeah, na let me tell you, hapa maisha ni radan. Hapa maisha ni radan, my friend, eh? Content creators, watu wenye mna create content, ukikuja hapo nakwambia ni mahali pazuri, unakaa una create content zako hapo kama umetulia. Yeah, so guys, ndio nilikuwa nawaambia it's very very sad kuona mtoto ameachwa na mamake. Sijui, mimi niliachwa na mamangu nikiwa mdogo and guys, it was very very painful, but all in all watagrow, lakini I know au watoto wa Betty Bayo, they are so so heartbroken. Actually saizi huyu mtoto, unajua wale watoto kama mtu kama Sky, ni mtu wa mtandao na pia alikuwa shule. So niambie, anatoka shule kufanya mtihani, hata hajui mtihani iendelee ama afanye nini. Akisharudi nyumbani pale mama hayuko, ndio huyo amekufa. The bond, yani hao watu walikuwa na bond ingine kali, mtoto na mama walikuwa wamependana and kifo ni mbaya watu wangu. Kama kuna kitu mbaya ni kifo. Kifo inakuondoleanga ule mtu mwenye unapenda, hata kama yani kama hujajipanga. Actually, na let me tell you, I think this girl Sky hakuwa anajua mamake ni mgonjwa, like yani hata hakuna mtu alikuwa like mimi hata sikuwa nimesikia ugonjwa ya Betty Bayo. Wanasema ni one week, lakini sikuwa nimesikia. Lakini kitu yenye imenishangaza ama kitu yenye imenistua ni vyenye wanasema ati Betty Bayo alitolewa kafara. Imagine, eh? Wanasema ati Kawira ndio alimtoa kafara. Sasa Kawira amemtoa kafara na nini kuongea ukweli? Eh? Anamtoa kafara ajisaidie na nini for sure? Hey. Kawira unajua sasa kama anaweza toa kafara, maybe anaweza toa kafara mtu mwenye yuko karibu na Kanyari. Lakini sasa Betty Bayo hata kama ako na watoto wa Kanyari, alikuwa anaishi mbali, haishi karibu. So we ni huzuni kubwa sana. Mi nimemuona Pastor Kanyari hapo venye analia and I'm like, woi, Mungu wangu, kumbuka hao watu, at least wapatie amani, kuwa pamoja nao. It's very painful, it's very sad. Yeah, you know guys, sijui tuseme nini, but all in all, God is there. God will fight for them. Yeah. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. I hope you may enjoy the house tour. The house is for rental. You can take it as a holiday home and nimewaambia iko na 4 bedroom, iko na jiko, iko na 2 table rooms, iko na storage, yeah, iko na pantry. Very very nice and very cute. So guys, nawapenda. See you in the next video. Bye bye. Take care. Mwah. Mwah.